Assalamu alleykhum. Hi lovies, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Video yetu ya leo ni nzuri sana na so simple, mashallah. Rosti la kuku tamu sana. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu bila kupoteza wakati. Tutahitaji mafuta, nimetumia kama vijiko 4 vikubwa hivi, unaweza kupunguza kama haupendi mafuta mingi. Weka vitunguu vyako, na vitunguu leo nimetumia vitatu kwa sababu vilikuwa vidogo, lakini wingi wa vitunguu ndio utamu wa rosti lako. Kanga vitunguu vyako mpaka viwe golden brown, weka kuku, na kuku tumetumia kuku mmoja lakini mdogo ambaye nimemkatakata vipande kama mnavyomuona na nikambambua maganda. Baada ya vitunguu vyako kuwa brown, ndio sasa unaweka yule kuku wako. Weka chumvi kwa makini sana, usijaze chumvi. Sawa guys. Koroga koroga hapo mpaka uone kama kuku wako ameanza kubadilika badilika rangi, utamgeuza kidogo. Weka tangawizi mbichi na kitunguu saumu iliyopondwa pondwa, yani kijiko kimoja kikubwa cha ginger garlic paste. Changanya changanya kama ninavyochanganya mimi. Alafu hii recipe unaweza kula na chochote, lakini naweza kuambia kula na sima ama ugali. Weka kijiko kimoja kikubwa cha garam masala ama dawa ya pilau, na uweke nusu kijiko cha chai turmeric. Unaweza kuweka any other spices, yani unaweza kutumia spice yoyote ile ambayo wewe mwenyewe unapenda ama wewe mwenyewe unayotaka. Mimi nimeweka tu manjano kidogo, manake hizo ndio spices zenye ziko hapa nyumbani. Weka tomato paste. Tomato paste nimeweka kijiko kimoja kikubwa, unaweza kuweka kijiko kimoja na nusu, lakini usiweke nyingi sana, ama kile kisacheti kimoja ukigawanya. Alafu guys, nilitaka maziwa ya mtindi ama maziwa mala, lakini sikuwa nayo, sasa ikabidi niweke maziwa ya kawaida, alafu nikaweka ndimu yakakatika, ndio nikamimina hapo. Msishangae huyu ameweka nini, hayo ni maziwa fresh milk ambayo nimeweka ndimu vipande viwili yakashikana nikaweka kwenye mchanganyiko wetu. Koroga koroga, weka dania, alafu weka na pilipili hoho ama pilipili boga kiasi tu, na sio lazima. Mimi nimeweka tu kama nusu yake, nimeweka tu kwa ajili ya harufu. Yani hapo unaweza kuweka kitu chochote kile ambacho we mwenyewe unapenda. Alafu guys, hapo niko na membership ambayo unaweza kuona kwenye page yangu hapa YouTube, ukibofya Hadija Sheban inakuja na kuambia join. Hapo kwa kujoin unanisupport mimi, alafu pia kuna vitu vingine ambavyo utavipata ambavyo wenzenu hawawezi kuvipata. Yani tutakuwa tuingia live, tutazungumza a lot of things, itakuwa fun. Itakuwa fun guys. So please support me. Ukibofya tu join nitakwambia ufanye nini mpaka mwisho. Thank you so much. Alafu mchuzi wetu ulizidi chumvi, ikabidi niweke viazi kama mnavyoona hapa kando kuna viazi. So niliweka kiasi kimoja ambacho nikakikata nikaweka hapo, ndo at least chumvi yangu ikanyonyeka, alafu nikaweka na ndimu. Sawa guys, eh? Lakini huu mchuzi ni mtamu tamu sana, mkiuangalia tu wenyewe unakaa mtamu. Na kwa yoyote atakayefanya hii recipe, please usisite kuniambia, je, familia wamependa ama watoto wamependa. Best kuliwa na chapati ama sima au ugali, ndio hivyo. Thank you so much, nawapenda.